Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Ni wiki nyingine tunakutana hapa katika kipindi chetu cha Mkulima, tukiwa tayari kujifunza mbinu tofauti za kilimo pamoja na teknolojia zinazoimarisha afya. Mimi ni Boniface Mutunga, karibu. Mtazamaji, ukiangalia mandhari yangu, nipo katika eneo la Mihang'o hapa jijini Nairobi, na kiini cha kuja hapa ni kuendeleza na harakati yetu ya kuangazia kilimo mjini na ina faida gani. Leo hii tukitembea hapa kwa familia ya Bwana Nabii Wahinya, tunataka kuelewa kwa nini waliamua kufuga kuku hasa improved kienyeji hapa katika eneo hili ambalo pia ni eneo lenye ukavu. Karibu mtazamaji, hapa nimeingia, nimekutana na Mrs. Wahinya ambaye amekuwa mkulima wa kuku kwa miaka nyingi.
Mimi ni mkulima wa kuku na hizi kuku nilianza kitambo kwa sababu niko na miaka 42 or 43 years tangu nilianza kuku, lakini nilianza kwa miaka kadhaa alafu nikawacha. Pahali nilikuwa ninakaa huko Ushago, nilitoka huko nikaenda upande wa Kitale. Sasa huko Kitale sikukuwa na kufuga. Huko Kitale nilikuwa na lima mahindi na maharagwe. Sasa niko hapa Charichari, hapa naweza kulisha kuku vizuri kwa sababu hii ploti ni ploti kubwa, ni karibu quarter an acre. Sasa mimi sasa ndio nalisha hizi kuku za mayai na nalisha kidogo ya nyama. Kwa hivyo naweza kusema mimi ni mkulima hodari kwa sababu naendelea na ninapata manufaa ya hizi kuku.
Umekuwa unafuga kuku hizi kwa miaka 42.
Ndio.
Ni masomo gani ambayo umeweza kusoma katika miaka hiyo yote ambayo ungependa watu wengi wajue?
Manufaa moja, mimi sikuandikwa na mtu, mimi ni mimi nimejiandika.
Aha. Mm.
Na naona hii kuku iko na manufaa kabisa kwa sababu hii kuku iliweza kusomesha watoto wangu, nikasomesha mzee, mzee akaenda university, nao watoto wakati huo walikuwa secondary na walikuwa wanne pamoja pamoja, na unajua huku ni town.
Mm. Ah. Aha. Mm. Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Sasa mimi nilikuwa natoa pesa kidogo, nikitoa pesa kidogo, naye mzee anatafuta, tunaweka pamoja, tukiweka pamoja mpaka tukaweza kusomesha watoto, naye akamaliza, amefanya masters na hizo tu pesa za kuku.
Mm. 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 Aha. Mm.
Mimi sijachukua loni tangu nianze kufanya nini, hakuna loni nimechukua, ni zangu naongeza naongeza naongeza.
Aha. Mm. Mpaka ukapata kile kilicho hapa.
Hata saa hii nikijenga hii keji sijachukua nini, sijawahi kuchukua loni.
Ah. Aha. Na mkulima anaweza kujiuliza kwa nini ulichagua kwenda na improved kienyeji, mbona hukuenda na kienyeji kabisa?
Hii sio improved, hii ni layers.
Aha. Aha.
Layers ni iko na manufaa kwa sababu layers inataka kila siku kila siku kila siku, lakini improved kienyeji inataka kama wiki 2 inataka kulalia.
Aha. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa unaona manufaa ya nini ya hizi, ikitaka kulalia itakaa kama 21 days kama ijatega yai, inajitengeneza, inatengeneza huko ikiwa ndani ya tumbo yake inatengeneza.
Layers. Ah. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Unaona sasa, wakati huo unakaa hivyo bila mayai na bila pesa, lakini kuku ni lazima ikule kila siku kila siku, na ikitaka safari moja kwa siku ni lazima uamke asubuhi 6 uipatie chakula wakati wa 6.
Mhm. Bila mayai ndio. Mm.
Ukiipatia chakula sasa inaendelea kukula, ikiendelea kukula inajitengeneza mayai huko kwa tumbo. Sasa mpaka the next day. Next day inatoa yake, inatoa yai moja kwa kuku moja.
Mm.
Kuku iwezi kutega mara mbili.
Mm.
Kuna watu wengine wanasemaga inatega mara mbili, lakini mimi sijawahi kuona.
Mm.
Kwa hivyo ni safari moja tu kwa siku.
Hii cage inaitwa local cages, local cage. Hii cage ni sisi tulijitengenezea, tukanunua chuma alafu tukaita fundi, kwa sababu hii cage ya local ni nzuri kushinda hii ya China. Ya China kinyesi au mafi inaanguka chini, lakini sasa hii kwa maana ni local cages, unaona hii mabati hii zinakumia hapo. Sasa every once a week ndio inatolewa, ikitolewa unamwaga nje. Lakini nini hii ya China ni kila siku kila siku kuokota nini mafi. Hii keji inabebaga, imetengenezwa ibebe kuku 16 16 kuku, lakini zetu tumeweka 14 14 14.
16.
Kwa hii layers inataka hewa. Ukijenga nyumba kama haina hewa, kuku zako utaona kuku zinaendelea, lakini kuku haitataga kwa sababu hakuna hewa inaingia. Sasa unaona kama hii yetu huko kuko na kumewachwa mwanya tena, kwa hii nyumba ingine kuko na mabati imetolewa ya kutoa hewa, ya kuingiza hewa na kutoka, lakini huku upande imewekwa waya ndio ndege isiingie au kitu yoyote au panya pusi isiingie ikule kuku zako.
Na usafi hapa, kwa nini umeweka usafi huu ambao uko hapa chini?
Kuku inataka nini? Usafi. Kuku isipokuwa na usafi, hiyo kuku itakuwa ikibreathe, kubreathe hewa ambayo iko chini, hewa ambayo ni iko na nini na iko na gas inakuja hapa kwa nini, kwa mumero, kwa hii inafunga.
Ni chafu.
Sasa ikifunga kuku yako unaanza kupatia dawa, lakini kuku, nyumba ya kuku ikiwa safi, kuku yako haina shida e.
Na nikiangalia mfumo wa chakula hapa, hebu tueleze ambavyo kwa nini uliamua kuwekea chakula hapa nje, mbona sio ndani?
Sasa huko ndani huwezi kuweka kwa sababu zitakumia, na unajua ikikumia, kinyesi ikienda kwa chakula sana sana kuku zinagonjekaga, kwa sababu last time nilikuwa na kuku 3,000, lakini kwa sababu zilikuwa zinakulia huku chini, kuku zikashikwa na ugonjwa. Wakati zilishikwa na ugonjwa, tukaambiwa haiwezi kupona kwa sababu tayari imekula mafi, ugonjwa ambaye unaitwa salmonella hauponi. Kuku inaendelea inaendelea, lakini hiyo kuku ni lazima itakufa. Kwa hivyo hii cages na hii trap ya chakula naona ni afadhali, kwa sababu hii inakula chakula ikiwa clean, haina chafu. Lakini sasa zile za chini angalau niko nazo zinakulaga chafu mingi kushinda hizi, lakini sio kupenda kwangu niweke huko chini. Wakati ule kuku zilikufa, nilitengeneza cage. Sasa vile nilitengeneza cage na iko hapa chini, ule naye alikuja kukata hii kuku, kwa maana ni lazima ikatwe beak, akakata vibaya. Sasa unaona kuku haingewekwa kwa cage, ni lazima ingerudishwa chini.
Mimi nikiangalia hapa naona una kuku wengi sana. Una kuku wangapi hapa ukiangalia kwa haraka haraka?
Hapa kuna kuku 900.
900. Ah. Na ukianza kuokota mayai, kwa mfano unaokota mayai 900 au kuna wale wengine hawatagi kabisa?
Kuna wengine hawatagi na sio ati ni kugonjeka wamegonjeka.
Aha. Ni nini shida?
Kuku ikitaga leo pengine ingine pengine kesho haitatega, lakini sana sana huwa nikiokota every day kwa hizi kuku za cage mayai 30, 33 trays.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Ah. Ah, hiyo ni nzuri. Na hapa naona una mfumo wa maji hapa juu. Hizi ni nini ambazo unaona hapa? Kwa sababu unaona kuku anadona hapa juu. Ni za nini?
Sasa hizi kuku hii inaitwa nipples, na kuku ndio inajipatia maji.
Mhm. Aha. Mm.
Sasa unaona kuku ikijipatia maji iko na manufaa kwa sababu inauma chakula alafu inaenda kwa maji.
Mm.
Sio lazima Ufanye nini, uwekee maji.
Inajipatia maji yenyewe.
Hapana, yenyewe ndio inakunywa na huwa zinakunywa mpaka saa 3 ya usiku. Ndio tunazima stima na
Hebu tuangazie magonjwa tukitembea tu hapa. Magonjwa, unadhibiti vipi magonjwa? Kwa sababu nimesikia ukisema kwamba uliwahi kupoteza kuku 3,000. Uliweza kudhibiti aje kivipi? Kwa sababu nimeona tukiingia kwa mlango kuna kitu tulikanyaga.
Sasa hiyo ni disinfectant.
Aha.
Ukiingia hapa ni lazima uweke miguu yako hapo, ndio kama umekanyaga germs huko usiingie nayo kwa nyumba, kwa nyumba ya kuku, kwa sababu kuku ni sensitive.
Ndio, ndio. Ah.
Ukiingia na kagonjwa kadogo, kuku inashika haraka na zinaanza kuambukizana, na sio siku ya kwanza, ni kama inaweza kumaliza wiki ndio ujue kuku zako zimegonjeka, na tayari hiyo virus imeingia kwa mwili.
Zinashikwa na zina.
Sasa hata kutibu kuku inakuwa ni shida.
Inakuwa ni ngumu. La zaidi ya hiyo ni njia zipi zingine unazuia kwamba una make sure kwamba magonjwa hayaingii katika kuku zako hapa?
Sasa huku sitaki mfanyikazi ni mmoja, naye ndio anakujaka kuweka chakula, anachukua mayai.
Aha.
Sitaki mtu mwingine aingie huku.
Mtazamaji, umesikia kutoka kwa mtaalamu wetu ambaye amekuwa na uzoefu wa miaka zaidi ya 40 katika ufugaji wa kuku. Na mimi nilichokisoma zaidi hapa ni kwamba sio lazima ulete cages kutoka ughaibuni, unaweza ukajitengenezea moja hapa katika taifa la Kenya. Mam, tunaenda wapi kutoka hapa?
Yes. Sasa nimeona tupumzike kidogo kama dakika 5, alafu turudi kwa masomo yetu.
Haya, twende.